Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi wa mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Anapokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama asema, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake. La yadhlimuhu, hafai kumdhulumu, wala yuslimuhu, wala hafai kumsalimisha kwa mtu ambaye kwamba atamdhulumu. Kwa lugha ya kisasa tunaweza kusema hafai kumseti ama hafai kumlengesha. Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana fi hajati akhihi, yeyote atakayemkidhia haja ndugu yake, kana Allahu fi hajatihi, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atamkidhia haja zake. Waman faraja an muslimin kurbatan, na yeyote atakayemwondolea muislamu kero, faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumi alqiyama. Kwa kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atamwondolea kero katika makero ama katika masaibi ya siku ya Kiyama. Waman satara muslima, na yeyote atakayemsitiri ndugu yake Muislamu, satarahu Allahu yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri naye siku ya Kiyama. Mafunzo aliyotuachia Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi kama hii ni ya kuwa Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake, hafai kumdhulumu, bali yeye anafaa kumuona mwenzake anadhulumiwa, yeye amsaidie. Mafunzo aliyotuachia Mtume alayhi salatu wassalam ni sisi kama ndugu Waislamu kutoana katika dhiki na kumsaidia mwenzako wakati ambapo kwamba anahitaji msaada. Vile vile kusitiri aibu za ndugu yako Muislamu, ili na wewe Allah subhanahu wa ta'ala apate kukustiria aibu zako siku ya Kiyama na apate kukuondolea makero na masaibi yaliyoko siku hiyo kubwa ya Kiyama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin.